Shirikisho la soka nchini FKF lilikuwa na kikao hivi majuzi huku wakijaribu kutathmini masuala kadhaa wa kadha.
Bwana Adel Amrouche, sisi hatukumfukuza kazi. Yeye alipata suspension na CAF. Kwa hivyo kama alipata suspension na CAF, hiyo ni maneno yake na CAF. Hatungekaa tukimngoja mpaka ang'ang'ane na CAF, kwa sababu yeye alikuwa mfanyikazi wetu na akaadhibiwa na CAF. Hatuwezi kusema dunia sasa imekwisha kwa sababu tumeshindwa na Lesotho. Kila timu hushindwa na Lesotho. Brazil ilipambwa mabao karibu 6-7 na Ujerumani. Haikuwa mwisho ya Brazil, kwa sababu kama federation imefanya kazi yake, imelipa watu, imeajiri watu. President wa federation haendi kucheza, ama makamu wake, ama nani, ama NEC members, ama ulete umma kutoka Nairobi branch umwambie chukua namba 12. Hiyo ni jukumu lake, kwa sababu tukimpatia awe kocha tunampatia pia performance, na akishindwa anashindwa, tunafiatua yeye, tunapata mwingine.
Naam, Adel Amrouche hatujamfuta kazi, yeye ni kana kwamba kitumbua kiliingia mchanga kutokana na adhabu ya CAF. Upande wangu wa kushoto ni mwanahabari mwenza Gilbert Wandera, mwandishi wa spoti katika kampuni ya Standard, na vile vile naibu mwenyekiti wa shirikisho la FKF Robert Asembo. Adel Amrouche ni kocha wa timu ya taifa Harambee Stars, bwana Asembo, ama si kocha wa timu ya taifa Harambee Stars? Manake ni swala ambalo kidogo ni kana kwamba mnalihepa hepa.
Hili ni swali rahisi kujibu. Alikuwa kocha wa Harambee Stars, lakini akapata na matatizo. Sasa lazima hayo matatizo yapate suluhu, ndipo aendelee na kujadiliana na shirikisho kama ataendelea na kazi ama hataendelea. Naam.
Na kuuliza hivi kwa sababu Wandera, unajua kwamba hivi majuzi adhabu yake ilipunguzwa michuano 6 na CAF, sivyo?
Ni hivyo.
Sijui unasema mambo yakijadiliwa huenda akarejea, lakini mshamteua kocha mwingine Bob Williamson tayari.
Anaweza rejea, shirikisho ni kubwa, anaweza rejea apewe shughuli zingine, sio lazima awe kocha mkuu wa Kenya. Naam.
Wandera, unakubaliana na kauli? Manake kidogo kuna mkanganyiko hapo.
Sikubaliani naye kabisa, kwa maana Adel amezoea kuwa kocha mkuu.
Kocha mkuu.
Sasa sijui ni atapatiwa nafasi gani nyingine tena kama sio kocha mkuu. Mi maoni yangu naona kwamba lazima wakae naye chini, lazima watamlipa pesa nyingi sana kwa kukatiza katiba yake. Hivyo ndio maoni yangu.
Kisheria mnaweza mkatiza kandarasi yake kisheria?
Tunaweza kisheria, tumezungumza kama washikadau, tunajua kuwa kandarasi ina vipimo zake.
Yasemaje hiyo kandarasi? Daraja tuambie.
Kandarasi sio mambo ya kuanika hadharani.
Tuambie.
Kandarasi ni uhusiano wa kibinafsi kati ya mwajiri na mwajiriwa. Lakini la muhimu ni kuwa nyinyi nyote mmejua matatizo ambayo yamempata coach Adel, na yalikuwa yanatatiza pia kazi zake.
Amrouche. Naam.
Kwa hivyo kama shirikisho tungekaa tungojee tu hatujui hatima itakuwa vipi. Lakini la muhimu ni kuwa kila kandarasi ina njia za kutatua panapo uharibifu. Kila kandarasi huwa ndani na vipengee ambavyo vinasuluhisha hali kama hii ya kocha Adel na shirikisho.
Sasa nani kocha? Nani kocha mkuu?
Kocha
Tuambie kwa niaba ya wale ambao hawajui.
tushawatangazia kuwa kocha mkuu wa timu ya Harambee Stars ni Bobby Williamson. Mtamwona hivi majuzi akitimiza kazi zake. Juzi mliona timu ya Gor Mahia ambao walikuwa wamemwajiri huko klabuni, wakisema kuwa wamemwaga. Leo ndio mechi yake ya mwisho. Na amewaaga kwa njia nzuri, amewapea alama 3 leo. Naam.
Asante.